Hizi ni update za wakati huu za Red Devils Manchester United na taarifa nyingi leo hii zikimhusu Erik ten Hag, meneja wa Manchester United. Taarifa kutoka 442 zinaripoti Ineos watachukua hatua za haraka zaidi za kusaka mbadala wa kuja kuwa mbadala wa Erik ten Hag ambaye amekuwa na wakati mbaya. Jana dhidi ya City alifikisha mchezo wake wa 100 akiwa meneja wa Manchester, jumla akiwa amefungwa michezo 28, lakini msimu huu United amekwisha kupoteza michezo 11 kati ya michezo 27 ambayo amecheza, huku msimu ukiwa na michezo 38. Jose Mourinho katika michezo yake 144 alipoteza michezo 29 na akafukuzwa ndani ya Manchester United. Ten Hag amekwisha kupoteza michezo 28 mpaka hivi sasa. Kwa mujibu wa 442 ni kwamba Ineos wataangalia mtu wa haraka zaidi ambaye atakuwa mbadala sahihi wa kuja kumrithi Erik ten Hag, lakini pia meneja Ten Hag hamfurahishi bosi Sir Jim Ratcliffe. Kifupi ni kwamba Ineos na Sir Jimmy hawaridhishwi na kile ambacho anakifanya Erik ten Hag na hawaridhishwi na mwenendo mzima wa klabu ya Manchester kwa sasa. Lakini taarifa hii inaungana na taarifa kutoka Mira ambayo inaripoti kwamba wachezaji wa Manchester United hawana furaha na mbinu ambazo wamekuwa wakipewa na Erik ten Hag pamoja na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo huu ni moto mwingine ambao unawaka ndani na moshi unaanza kufuka juu kwamba mbinu za kichezaji haziwafurahishi hata wachezaji wa Manchester United, na hii inawezekana kuwa ni moja kati ya sababu ambazo zinachangia Manchester United kushindwa kufanya vizuri katika nyakati hizi. Taarifa hiyo pia inakuja taarifa nyingine kutoka Daily wanaripoti kwamba wachezaji wa Manchester wanapata injury nyingi kutokana na mbinu mbovu za mazoezi za Erik ten Hag pamoja na benchi lake. Akitaja Ten Hag ni benchi zima. Kwa taarifa hii, wachezaji wengi wa Manchester ambao kwa msimu huu majeruhi yamekuwa mengi na wengine wamekuwa majeruhi ya kujirudia mara kwa mara, hii inatokana na mbinu mbovu za Erik ten Hag. Hizi ni taarifa ambazo zinamfanya Ten Hag kuendelea kukalia kutikavu na huenda Manchester wakaachana naye Erik, lakini itategemea na wamiliki wenyewe namna watavyoamua. Kwa hizi ni taarifa ambazo zinaonyesha kuna mgogoro unaendelea ndani ya Manchester. Siku kadhaa zilizopita kulikuwa na taarifa kwamba Ten Hag na Rashford wamekuwa hawana mahusiano mazuri. Kwa hiyo haya mambo huenda yakaendelea kuwa chini chini na baadaye zikaja kuwa mambo ambayo anaifanya timu kushindwa kuendelea kufanya vizuri. Lakini taarifa nyingine wakati huu wa jioni ni kwamba Man United inapambana kuhakikisha inamuuza Jadon Maliki Sancho ambaye yuko Borussia Dortmund kwa mkopo na wakitaka angalau kupata kiasi cha pauni milioni 50 licha kwamba walimnunua kwa pauni milioni 73 na ameshindwa kurejesha pesa ile uwanjani kwa kufanya vizuri. Lakini sasa taarifa kutoka Borussia, wao wanamhitaji Jadon Malik Sancho kwa mkopo wa mwaka mwingine zaidi, wakati Manchester ikitaka kumuuza moja kwa moja nyota huyu wa Kiingereza ambaye amekuwa na wakati mgumu ndani ya Manchester, lakini hata tangu aliporejea Borussia bado hajafanya vizuri sana. Tofauti na aliyofanya vizuri ni katika mchezo mmoja tu alipoanza katika mechi ya kwanza akitoa asisti, lakini baada ya hapo Jadon ameshindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo option ziko mbili kwa sasa, Manchester wakiangalia kumuuza, lakini Borussia wakiangalia namna ya kuongeza mkopo wake kutoka sasa na kufanya kuwa wa mwaka mmoja. Lakini taarifa kutoka Caught Offside inaripoti Manchester inakwenda nchini Italia. Wanataka kumpata, wanasema gifted technical midfielder kutoka kwenye klabu ya International Milani, the Snake of Big Grasses. Huyu si mwingine bali ni Mwitaliano Nicola Barella ambaye anatakiwa na Manchester na dau lake likitajwa kuwa ni pauni milioni 80, ambapo Inter watakuwa tayari kuweza kumwachia kiungo huyu wa Kiitaliano. Na hii inakuja taarifa zinaelezwa Dan Ashworth ambaye Manchester wanamtaka kuja kuwa mkurugenzi wa kandanda wa klabu hiyo alikwisha kufanya mazungumzo na kambi ya Barella kabla ya kuachana na kufanya kazi na Newcastle, na alikuwa anatakiwa kupelekwa kwenye klabu ya Newcastle. Kwa hiyo ende ikawasaidia Manchester kumpata kiungo huyu kuja kuboresha safu ya kiungo ya Manchester United, na dau ni pauni milioni 80. Lakini tukisalia huko huko nchini Italia ni kwamba Fiorentina wanaamini kabisa Sofyan Amrabat amepunguza thamani yake katika soko la biashara ya kuuzwa Kwa sababu matokeo yamekuwa sio mazuri kwake, kwa maana mwenendo wake ndani ya Manchester sio mzuri, lakini namna ambavyo pia alicheza jana dhidi ya City itakuwa inaongeza kushusha thamani yake Sofyan Amrabat ambaye alikuja Manchester kwa mkopo na akitakiwa kwamba Manchester huenda wangeweza kumsajili moja kwa moja. Manchester walitakiwa kulipa kiasi cha pauni milioni 20 kwa ajili ya kumpata Amrabat, lakini watatakiwa kulipa pauni milioni 17 kwanza, alafu watamalizia pauni milioni 3, lakini pia kuna addition kama Amrabat itafanya vizuri. Lakini kwa mambo yanavyokwenda inaonekana itakuwa ngumu kwa Manchester kuweza kumsajili moja kwa moja Sofyan Amrabat. Hivyo Fiorentina wanaona kwamba kiungo huyu thamani yake sokoni itakuwa inazidi kushuka na hivyo wao watashindwa kumsajili moja kwa moja. Manchester ina mshambuliaji mmoja pekee wa katikati ambaye anamtegemea ni Rasmus Hojlund ambaye amekuwa akifanya vizuri na sasa ni majeruhi. Hivyo inaelezwa Manchester watapigana vikumbo na PSG kumwania Nigeria Victor Osimhen ambaye anakipiga na klabu ya Napoli, ambaye tayari amekwisha kutangaza kwamba mwishoni mwa msimu huu sama inayokuja atakuwa anaondoka klabu hiyo ya Napoli ya nchini Italia ili kwenda kutafuta changamoto zingine. Sasa matajiri wa Kifaransa PSG na Red Devils wao ndio watakuwa na shughuli pevu ya kupigana vikumbo kuwania saini ya mchezaji huyu. Mpaka hivi sasa inaonekana ni timu hizi mbili kubwa ndizo ambazo zinahitaji saini ya Victor ambaye anakipiga na klabu hiyo ya Napoli. Ni raia wa taifa la Nigeria na ni moja kati ya washambuliaji tegemeo kwa Nigeria, tegemeo kwa Napoli, lakini ni moja kati ya washambuliaji bora kwa sasa katika soka la dunia hii kwa ujumla. Lakini kwenye swala hilo hilo la striker, Mira wanatoa taarifa kuhusiana na Manchester, wamekwenda kumfuatilia scout wa Manchester, walikuwa wanamfuatilia mshambuliaji Victor Gyökeres ambaye anakipiga kwenye klabu ya Sporting Lisbon ya kule nchini Ureno, ambaye alisajiliwa sama iliyopita na akiwa mpaka sasa amekwisha kufunga magoli 32 katika michuano yote. Hivyo Manchester inamwangalia mchezaji huyu ambaye kabla ya kwenda Sporting Lisbon alikuwa anachezea Coventry City ya hapa hapa nchini England. Hivyo Manchester pia wanamwangalia kama ni option nyingine ya mshambuliaji ambaye anaweza kuja kuitumikia United. Katika majukwaa ya Manchester taarifa ziko nyingi za Erik ten Hag, wengine wakimponda, wengine wakimkubali, wengine wakimtetea. Lakini jukwaa moja la Manchester limeweka kitu ambacho nataka wewe pia uweze kuniambia kwenye comment hapo chini. Wanasema Mauricio Pochettino yuko na Chelsea ambayo imefanya usajili mkubwa na nyota wengi kabisa, ameshindwa kufanikiwa mpaka sasa. Lakini Bayern Munich na Thomas Tuchel ameshindwa kufanikiwa na Munich licha ya usajili wa Harry Kane. Inakuwaje kwa upande wa Erik ten Hag? Anatakiwa kujajiwa mapema kiasi hicho ili hali amekosa usajili mkubwa na nyota wake wengi ni majeruhi. Wewe unafikiri judgment ambazo anapewa Erik ten Hag kwa sasa ni sahihi au sio sahihi? Ni wakati wa kumwacha Erik aendelee na kazi au anapaswa kuondoka nje ili kuifanya Manchester endelee na projekti nyingine? Hizo ndio update za United wakati huu, na usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini ukibonyeza alama ya kengele itakuwa kufanya jambo la busara zaidi.